Anaweza kukuhamisha. Yeye ni mwalimu, yeye ni Mungu wako. Hata kama watu wamesema kwako haiwezekani, wakasema haiwezekani, lakini kwa Mungu yote yanawezekana. Usikate tamaa, kazi ulio nayo, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Tunamalizia somo letu hili. Kwa hiyo baadaye tutakuwa na muda wa sala kumwomba Mungu kwa ajili ya Jumatano yetu inayokuja, siku ambaye Bwana anazaliwa. Tutamwambia Mungu kwa ajili ya kipindi hicho ili Kristo Yesu azaliwe kila mahali kwenye mazingira yetu na maeneo yetu. Na tutamwambia Yesu afanye jambo jipya kwa hao watu ambao Mungu aliotukabidhi, ambao kwa muda mrefu wameendelea kuteseka na kuhangaika. Tutakwenda kumwambia Mungu afanye kitu ili hawa watu waweze kufunguliwa. Naenda kumwambia Mungu akubariki, kwa sababu nyuma yako kuna watu wengi ambao wanapasa kuvuka kupitia wewe na wanakutegemea wewe, na shetani anajua akikuhamisha wewe amewakwamisha wengine wote. Kwa hiyo tutaenda kumwomba Mungu milango yako ifunguliwe. Tutaenda kumwomba Mungu kwa ajili ya Jumatano nyingine ile itakayokuja ambayo ni mwaka mpya. Tutaomba maombi ya akiba leo kwa hizo wiki zinazokuja hapo mbele, hizo mbili ambazo za muhimu sana. Tutaenda kumwomba Mungu kama mpango wake ulivyo na mapenzi yake kwetu, tukaanze ule mwaka tukiwa na nguvu, tukiwa na mamlaka, tukiwa na uweza. Jumatano iliyopita nilizungumzia sana habari ya majina yale kwamba tunaendelea kuyaombea, na nafikiri yako pale ndani, nafikiri wahudumu mtatuletea hayo majina, hayo maombi yako kwenye sanduku, yatakaa hapa, maana baadaye tutaomba watumishi wayakamate hayo na kuendelea kuomba na kumlilia Mungu kwa ajili ya mahitaji mbalimbali ya watu ambao waliyaweka. Nilizungumza habari ya kuangalia koo na familia, na nikazungumza habari ya kuangalia mahali unakoishi sasa. Nilisema kwamba rudi kwenye historia ya kwenu, nenda kaangalie kwenu kukoje. Angalia ukoo wenu. Ukoo wenu ni Mbuya, angalia ukoje huo ukoo, watu wa huko wakoje, mafanikio yao yakoje. Je, huko watu wanasoma? Na kama wanasoma elimu yao ina faida gani? Angalia namna ya kuoa kule na kuolewa. Angalia hiyo misingi huko iko namna gani. Angalia watu wenye maendeleo kwenye hayo maeneo yenu wanachukuliwaje. Nilikwambia ukaangalia hicho kitu. Inawezekana mtu anapokuwa na maendeleo akitaka kufanya tu chochote tu, vita kubwa inaanza. Anaweza akauawa, anaweza akalogwa, anaweza akaharibiwa kabisa. Na ndio maana wakati mwingine nilisema kwamba wakati Mungu amekubariki sio vyema sana kuzungumza. Yaani kuna mtu akibarikiwa hapa lazima ukoo wote ukafanya nini eti ukajue. Sasa hujui kwenye zile koo watu wanawachukuliaje watu wanapofanikiwa. Hujui. Kwa hiyo nenda kachunguze, na ukigundua kwamba kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, kwenye ziwa letu lile, kwamba mtu akifanikiwa huwa anapigwa vita, huwa anapigwa vita. Sasa ukijua hivyo ujipange kwa ajili ya kuvunja nini hizo roho ambazo shetani anafanya nini, anazitumia. Kijana mmoja alienda ameanza msingi anajenga, yani walipoona tu amemwaga tofali, mchanga na nini, wakati wamechimba msingi, usiku wake wakaja akafanya tambiko kwenye hiyo ardhi. Wakafanya tambiko pale. Anakuja anakuta tayari tambiko limechinjwa na damu imezungushwa kila mahali. Maendeleo.
Ya kwenye ile eneo unaangalia. Nikakuuliza baada ya kutoka huko umekuja huku au huko popote unafanya kazi, angalia pia ile eneo unalokaa, watu wapo wakoje, wanayachukuliaje maendeleo ya watu, maendeleo yako yanayachukuliaje. Nikatoka hapo nikakwambia baada ya kujua hiyo, kazi tulionayo ni moja tu, ni kuomba, ni kuvunja hizo roho za kwenye hilo eneo. Ukigundua kwamba maeneo tunayokaa kuna watu wasiopenda maendeleo, na ukisimama kimaendeleo, ukifika mahali fulani wanakupiga. Kwa hiyo kazi ulionayo ni kuzishambulia hizo roho zilizoko hapa ambazo zinafifisha na kuharibu maendeleo ya nani? Ya watu hao. Wewe ni binti umeolewa kwenye huo ukoo, kwenye familia, na unajua kabisa watu wa kwenye hii familia huwa watoto wa kike wafanye nini eti hawaolewi. Na umefika umepata mtoto wa kwanza wa kike, wa pili wa kike, jua wamechanganyikana kwenye huo ukoo, na ni vigumu watoto kufanya nini eti kuolewa. Kwa unasoma hayo mazingira ya mahali hapo, ukishagundua kazi ulionayo ni kuzivunja hizo roho na kuziharibu hizo roho. Na wakati unavunja hizi roho, kuna mambo unapaswa kufanya. Kwanza unapaswa uanze na toba, na baada ya toba kuzikataa nini hizo roho. Maana kama kuna vitu kama hivyo ambavyo vilifanyika kwenye hayo maeneo, ujue hao waliofanya walimkosea nani? Mungu. Na kwa sababu hiyo shetani akapata nini? Nafasi. Kwa hiyo unaichukua dhambi ya mahali pale, unaibeba wewe. Unakuwa kama hao, kama wewe ndio hao watu, hao mababu na mabibi. Unasimama kwenye nafasi yao. Kwanza kufanya toba ya kina, kumlilia Mungu, kama ni damu zilimwagika, kama ni watu walizulumiwa, kama ni watoto walitolewa makafara wakafanyiwa hivyo. Nini kinachofanyika sasa? Nini kinachofanyika? Wewe unaomba toba, unaambia Yesu, nabeba eneo hili, nabeba dhambi ya maeneo haya. Unatubu, alafu baada ya hapo sasa unazivunja na kuzikataa zile roho ambazo zinazuia watoto wa kike wasifanye nini? Wasiolewe, au wanaume wasifanye nini? Wasioe. Kadhalika hivyo roho ya ulevi hivyo hivyo. Unavunja hizo roho. Unavunja hizo roho. Kuna watu ambao walizaliwa wakatambikiwa na pombe. Na pombe. Agano lake likafanyika kwa njia ya pombe. Naye. Unajua hii habari ya kuoa na kuolewa, au mtu akasema potelea mbali tu. Potelea mbali. Potelea mbali. Mimi tabia nitamfundisha. Kwa sababu mwanamke ni mzuri na anaonekana kwa umbo. Bwana mwanangu, huyu mwanamke hata kufa sana. No, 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 mama. Kwa ana shida gani? Anasema huko kwao hawa huwa wanavunja. Akasema alivunja wengine, kwangu atavunja. Hawa huwa wafani. Anasema potelea mbali kuliko niache mwanamke inayeng'aa namna hii. Oh. Hapana, tabia nitamfundisha. Kakuta bajaji moja imeandikwa ukija kijijini, anasema ukija huku njoo na pesa, tabia utajifunza huku huku. Hata kama huna, lakini uko na pesa tabia zitaenda. Tabia utafunza. Nataka nikueleze hivi, kuna tabia ambazo hazifai kurekebishwa. Hazifai. Ni mzuri kweli, lakini akiingia huko ndani baada ya miezi 5 6, huyo jamaa anaanza kupiga kelele zote, na kwa sababu ana kierere na ndoa amefungwa, na ndoa haivunjikagi. Ndoa haivunjikagi, ukibeba mzigo umebeba mzigo wako moja kwa moja. Yaani kati ya kitu ambacho kimemaliza maisha yangu mimi, agano la ndoa. Yaani unapewa kifurushi chako mpaka unakufa nacho. Na wanawake hao ni wajanja, wanasema tufunge kesho basi, tufunge kesho. Kesho tufunge. Tufunge ndoa, tufunge ndoa. Yaani kila sana ni ndoa. Yaani unaingia kwenye ndoa. Sasa unakaa miezi 6. Yaani kuna bwana mmoja ni rafiki yetu. Jamaa alienda kuhubiri huko, akafika kana kahubiri. Kufika kule alikuwa hajaoa, ni kijana mdogo. Alipofika kule akaona binti wa hilo eneo anapendeza. Yaani huyo binti ni mzuri, malaika. Jamaa alipoangalia na mahubiri akatoka, yule binti akabaki. Alipofika mjini akachukua wazee akasema, haraka sana nataka kuoa, nimekuwa. Sasa unajiuliza, huyo mtu tulikuwa naye alikuwa na wenge lolote la kuoa, imetokeaje ghafla? Akasema nimeona mke, nimeona mke. Akatuma wazee, nendeni haraka sana. Kweli walivyoenda, mimi wakati huo jamaa anaoa, nilisema Mungu, kumbe mimi nilikosea. Huyo binti ni mzuri, mama kasimama. Yaani ukienda naye benki ukikopa anapewa saa hiyo hiyo. Yaani akaenda pale wakaandika kwamba nahitaji mkopo wa milioni 10, alafu huyo manager wa benki hamuone mke wake, anasema huyu wa matajiri hapa. Unapewa saa hiyo hiyo. Mwanamke anawaka kama taa.
Nikasema, ndugu, una pesa lakini umepata mke. Kijijini kwao anakulaga kila kitu mpaka ugali. Ndoa ikafungwa. Mwaka wa kwanza binti akazaa watoto wawili, alafu mchana kweupe akamwachia watoto akaondoka mpaka kesho. Jamaa anataka kupata kichatu, anakuna ameondoka, ameondoka, ameenda, wamechukua wenye mke. Wewe unakuja na dagaa. Dagaa unamweka kwenye room 1.5, alafu eti kufua akafulie mtoni, hata bomba hamna. Shenzi kabisa, wakapita wenye wake sasa. Umeolewa? Lakini na watoto wawili sijaolewa sana. Wanawake ni wajanja hao. Anasema sijaolewa sana. Hata kama ungeolewa sana, unaonekana hapo uliko unateseka sana, ingia kwenye gari. Mwanamke akaondoka,
Sio kivile.
Sio kivile, yani sijaolewa kivile. Na ni ukweli hajaolewa kivile, maana kama mwaka umekata umemnunulia dira moja, ameolewa kivile mwaka mzima. Yaani ndio umenunua dira. Mama, Mungu amesaidia leo umeleta dira mwaka. Hajaolewa kivile. Haki ya Mungu nyewe wanawake, Mungu awasaidie tu. Jamaa karibia apate kichaa. Yaani ameachiwa nembo ya watoto ambao ni wazuri kama mama yake, lakini mke hana. Ngoja nikueleze. Alafu ndoa imefungwa, basi sema mtafuteni jamani, maana ndoa haivunjikagi, ndoa haivunjikagi. Haivunjikagi, walitafuta na tochi. Sasa ninachokizungumza? Kwenye maisha yako muombe Mungu akuletee mtu. Hata kama huyo mtu miguu imepinda namna hii, lakini mtaenda pamoja. Unajua, ngoja nikuulize, unatembea tu unasema hivi huyu mtu amempendea nini huyu mwanamke? Amenimpendea nini? Sema, yani huyu kijana kweli, huyu kijana mtanashati, huyu binti amempendea nini? Amempendea nini? Anatembea hivi. Wewe unaona miguu imepinda, lakini anaona imenyooka. Mungu akikupatia mtu kutoka kwake, wengine watamuona ni mbaya, lakini watamuona ni mzuri. Ndicho kitu kinachotokea. Unapokaa na kumlilia Mungu akupe rafiki, utapata rafiki ambaye anaona afai, lakini Mungu anajua kwako anafaa na unabarikiwa. Ndicho kinachotakiwa. Lazima umlilie Mungu kwamba niwe na nani, niwe na mtu gani atakayenisaidia kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, niwe na nani atakayenisaidia. Sasa unakuwa na marafiki, sasa wewe ni katekista. Wewe ni mpare sasa, marafiki wanakuambia, mpare umekufa maskini. Kwa nini? Umekuwa katekista. Mimi nakushauri turudi Kalime. Unakufa. Anasema wewe hujamwangalia fulani katekista mwenzako, na ukimwangalia amechoka kweli. Hujaona fulani ukimwangalia kakauka kweli. Sema wewe fanya ujinga unaishia hapo. Ondoka hapo. Ukiona rafiki wa namna hiyo utafanya kazi ya Mungu. Wewe nieleze mimi nilikuwa najifichaga. Nikipita mahali najificha. Maana natokea nasema Yesu wangu, ndugu yangu umekufa maskini. Wewe ndio Ibra uliokuwa unafanya biashara na hali yako, yani umeisha. Nasikia tu sasa unasema tu rabababa rabababa, ndugu yangu umeisha. Kesho sipiti tena pale kwenye ile biashara. Mimi nimeacha mpaka kazi. Maana lazima niache sasa nakaaje? Ukienda tu kijiweni nimekaa pale kazini, hakuna mtu anashare na wewe. Anasema hivi, biashara inatokea, anasema tufanye biashara mobu, tuko wanne. Anasema Mbuya muondoeni hapo. Kwa nini? Ikifika saa 6 kanisani ameenda kulia, karababababa, tutapata shida, muondoe. Unaondolewa. Kikao. Kama wana harusi, marafiki zako, ndugu zako, harusi ni Jumamosi. Anasema tupange kamati ya vinywaji, kamati ya chakula, kamati ya usafiri, wanapanga zote, wanakuacha hapo peke yako. Na unasema hey, Mungu ngoja tu asizungumze. Alafu anatoka mtu mwenye kelele anasema hivi, mbona Mbuya hamjampa kamati? Anasema saa 4 ameenda kulia kanisani. Tutayani umwache. Yaani umwache akipata tu nafasi kama yani kila kitu watu wanakukataa. Sasa nini kinachotokea? Lazima shetani akuletee watu wa kukuvunja nini eti? Moyo. Kwa lazima umuombe Mungu ili akuletee watu. Sasa si bora basi hata wangesema aise, ukishamaliza bwana uje ufungue hata kwa sala. Yaani jamani, hata kamati ya kufungua kwa sala tu jamani, hiyo ina kazi hiyo jamani. Tena ile wanafanya saa 1, sinakuja tu naweka ile kufungua kwa sala. Hakuna. Hakuna. Siku moja rafiki yangu mkubwa sana wakafanya hiyo, alafu akasema hivi, na Ibra awepo. Unajua kwa nini naitwa?
Kwa sababu mama anafanya jubilei ya miaka sijui 50 na baba wanafanya jubilei. Halafu sasa kwenye kamati mimi Ibra nikaitwa, nikasema Mungu amenikumbuka leo, Bwana utukuzwe. Bwana utukuzwe. Nikaenda kwenye kamati tukakaa, watu wamejaa. Jubilei imefanyika karibia milioni, sherehe karibia milioni 120 huko. Halafu nikaingia. Unajua kamati yangu ni ipi? Ni ya kununua Biblia. Hiyo kamati yangu. Yule jamaa akasimama, yule mtu mkubwa akasema, jamani tuna mtumishi hapa, yeye atatutafutia Biblia. Atafute na tasbihi nzuri kwa ajili ya baba na mama. Mtumishi tafuta zile nzuri za bei ghali. Hebu tueleze mtumishi Biblia shilingi ngapi? Nikasema Biblia kuna 15,000, 17. Akasema hapana, mpeni 200,000 kwenye hiyo kamati anunue hivyo vitu. Nikasema Mungu wangu, 200,000 tena. Nikamwambia huwa hizi gani? Akasema hapana, na usafiri wako. Haya, nikasema hii kamati hii, hii ni hatari sana kwenye kamati. Sasa nimekaa, tunafikia kule mwisho, asema wanasisitiza, jamani, kila mtu afanye kazi yake vizuri. Kila mtu afanye. Yule bosi ambaye tajiri kwenye familia akasimama akasema, wewe kazi yako kulialia kanisani kila saa, tuje tufike wakati wa zawadi tukose Biblia. Nikamwambia aise bro, mbona unanizalilisha? Akasema hapana, wewe kila saa shindwa kwa jina la Yesu, shindwa kwa jina la Yesu, shindwa mapepo. Aise mimi kwangu ukija, yani ukisali sala sali za kawaida. Kwa hiyo watu wanakukataa, lazima uangalie kwamba watu wanazungumza nini juu yako. Hao watu wenye uwezo wanasema hatuwezi kukupatia wewe kazi utaharibu, hatuwezi kukuweka pale utaharibu, huwezi kufanya utaharibu. Wanakosea. Siku moja nimeenda nyumbani kwa ndugu yangu mmoja, nimesimama, wakasema, tukamaliza kuzungumza, akasema tusali. Tuliposali sala ile ya kawaida tukamaliza, niliposema Baba, kwa jina la Yesu navunja roho za kifo na mauti, mizimu, uchawi na uganga, jamaa akasema basi acha hiyo kitu hatutakagi. Ile uliosali ya kwanza ile ndio sawa. Nikamwambia hamna shida. Ni kwamba mimi nilikuwa najikung'uta kutoka kwa hayo asikufuate. Sijui unanielewa? Yaani wakati unasali unasema umeweka maombi, kuna watu wengine wanataka hata uhamisho hilo eneo. Na nenda kaangalia watumishi wengi wanayepigwa vita. Nenda kaangalie, kwa sababu wana kitu ndani yao. Wanasema huyu atakaa hapa, wanatumia watu. Kwa ninachokizungumza, tafuta aina ya watu wa kufanya nini eti ya kukaa nao. Unapoanza safari yako ya kumtumikia Mungu, lazima ujue vita vitakuwa ni vikubwa, sio vita vidogo. Na ngoja niwaambie ninyi mlioko hapa, ambaye mioyo yenu imekubali kumtumikia Mungu, vita ni vikubwa, lakini ninachokijua mimi, utashinda katika jina la Yesu Kristo. Utashinda na Mungu atakuinua, utaweza kupita tena. Ninyi wakina mama, na wajua mko hapa. Najua mko hapa kina mama, mnateseka na kule nyumbani mnanyanyaswa. Unajua kwa nini? Kwa sababu nazungumza habari za Yesu. Hivi hebu fikiria. Wakati ule nimemjua Yesu kwenye familia bado tuko tunatambika na kwa baba mkubwa. Alafu unasema hakuna tambiko, Mungu hakuna kutambikia tena. Wewe ni mwanaume na unagombezwa. Akitokea mwanamke akisema yeye atatandikwa viboko. Kwani najua mateso anayepitia wakina mama makubwa sana. Kwa nini wamesema hatutatambikia tena? Alafu yeye mume wako ndo anatambikia. Alafu tumekuja St. Paul. Ibrahim amefundisha tambiko ni mbaya, usifanye. Alafu huu ni hizi tarehe za majeruhi. Unaenda kumwambia baba, tambiko hatufanye. Anakuambia nakupa talaka 4. Najua kina mama mnavyochukia kuachwa.